Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wengi walisoma kwake ni wakubwa. Abu al-Abbas baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mzima mzee, lakini amesoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke, jambo la pili, akifunga mwezi wa Ramadhani basi Allah tabarak wa taala amemwandalia pepo, lakini akaufunga kama inavyotakikana. Wa hasanati farjaha, na akahifadhi utupu wake, na maana akajiepusha na zina. Allahu musta'an. Na hili ndio janga kubwa liliopo leo hii, wallahu musta'an. Jambo la wanawake kutohifadhi tupu zao. Nasema hivi kwa sababu sina neno jingine la kusema. Kujihifadhi na zina wakiwa mabinti wadogo, pia wakakua wakawa watu wazima, wakaolewa, bado mwanamke ameolewa lakini bado ni mzinifu. Tunajua haya mambo yapo kwa sababu mwanamke hana ilmu, anaishi yeye familia yake, anaondoka baraka na kadha kwa sababu ya uzinifu. Mabinti hawahifadhiwi sawa sawa. Wewe mzazi watengeneza kizazi ambacho kitakuja kukudhuru siku ya kiyama. Binti anaposomeshwa dini ya Allah na ukamchunga chunga sawa sawa, hutopata zina. Na zina athari yake inarudi kwa wazazi, kwa sababu zina katika athari zake ambayo ondosha baraka ya nyumba, husababishwa laana. Na siku ya kiyama kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimulia ya ndoto, na ndoto za manabii zinakuwa ni kweli. Alilala akaota, anapandishwa katika miongoni mwa yale ambayo aliona katika ndoto, aliona watu wazinifu wako ndani ya moto wa Jahannam. Azunat, wanawake wengi walikuwa wazinifu wako katika ndani ya moto wa Jahannam. Na sababu za kupelekea zinaa ni nyingi. Muislamu utamkuta ni mwanamke, lakini zile sababu za zinaa ni nyepesi kwake. Kwa nini ufungulie mlango wa zinaa ambao ni hatari sana kwako wewe, ambayo siku ya kiyama mtu ataadhibiwa? Mtume ameona watu wanaadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, akamuuliza Jibril, hawa ni wakina nani? Akasema hawa ni wazinifu wa kiume na wazinifu wa kiume, wa kiume na wa kike. Wanawake wamening'inizwa, wamefungwa maziwa yao na kuning'inizwa, wako ndani ya moto wa Jahannam. Waliyadhu billah. Allah wakinge mama zetu na dada zetu. Moto wa Jahannam ni hatari. Mtume ameona kwamba uhakika upo. Lakini leo hii simu hizi zimerahisisha. Unamkuta mwanamke ameolewa lakini anafahamiana na wanaume wote na mme wake hajui. Inawezekana mume anaweza akamkataza usizungumze na fulani. Ah, nankogiro moyo gubi. Sio jambo la sawa sawa. Na kuto hifadhi tupu yako ni sababu ya wewe kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Umeamrishwa kuhifadhi. Unahifadhi ambapo ni mahala halali, ambapo umehalalishwa pakae hapa, usiende kinyume na makatazo ambayo yamekatazwa kuweka utupu mahala ambapo sio sawa sawa, ambapo hakuna idhini ya sheria. Na hii ni sababu ambayo inawazuia wanawake kuingia ndani ya pepo ya Allah. Mtu anaishi bila baraka yoyote, sio kiakili wala sio kwa familia yako. Kila siku unashangaa, mbona watoto hao siwaelewi? Mimi mama mwema, watoto mbona wako hivi? Lakini watoto wanakuona na wala wewe ushughuliki kuwahifadhi na kuwalinda. Tambua utaulizwa, kila kiungo kitazungumza siku ya kiyama. Wazinifu adhabu yao ni kupigwa mawe. Sisi hatuna dola ya Kiislamu kupigwa mawe mpaka wafe, lakini kama ingekuwa ni dola ya Kiislamu ni ungepigwa mawe ukafa. Na sema kama ni fulani, kwa sababu hatuna ushahidi wala mashahidi hawajatimia. Unajijua mwenyewe, badilika. Sababu za kuingia ndani ya moto wa Jahannam na kuondoka na laana hapa duniani ni mtu kuondoka na zina. Kama ulifanya kwa siri au umelegeza njia za zina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil.